Sasa wale watu hapo tu kundi tu wale wako. Sasa kile kinachofanyika, huyu amempokea Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Angalia hapo, ukishampokea Yesu Kristo, Roho wa Mungu ako ndani yako. The Spirit of God joins you into the body of Christ. That is the baptism of God. Tuko pamoja? That is the baptism. Anakuzamisha kwa mwili wa Kristo. Umepata hiyo? Because sasa ni vile sitaki kuingia kwa maandiko, lakini I have scriptures to support that. It is the Spirit of God that is in you, that has convicted to you, He now joins you into the body of Christ. You are one and the same in the body. That is why huyu amebatizwa na Roho Mtakatifu, huyu amebatizwa na Roho Mtakatifu, huyu amebatizwa na Roho Mtakatifu. We are one in the body. Sasa hawa wakiwa katika mwili mmoja, sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati hapa wakaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati. Oh. Sasa waweza kuta umempokea Yesu Kristo lakini hujajazwa. Kujazwa sasa ni vile vipawa viko ndani yako vinadhihirika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huko ndiko kujazwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu ukawa unanena kwa ndimi, unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu, sio unaongea mambo ya pombe. Haya, unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu anafanya mambo mengi. Ukajua just the difference. Tuwapigie makofi. Sasa kule kuelewa na kutofautisha mabatizo tofauti tofauti ni ya muhimu kama. So umeelewa ubatizo wa maji ni kuonyesha kile ambacho kimefanyika ndani yako, umempokea Yesu Kristo. So unaonyesha kwamba umezikwa pamoja na Kristo ukiwa umefunikwa nani kwa maji mengi, au scriptures for that. Unafunikwa na maji mengi kisha unafufuka kumuishia Kristo. Unaonyesha, it is an outward sign. It is an outward sign. Bwana asifiwe. Na kubatizwa, ukiangalia katika the Great Commission, ni kusikia neno la Mungu na kumpokea Yesu Kristo, kisha unabatizwa, alafu unafundishwa kushika sasa yale ambayo Yesu aliweza kufundisha. Now, another very okay, on the same, katika mabatizo kuna ubatizo wa moto. Pia wengi huconfuse sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, wana confuse na ubatizo wa Roho, wana confuse na ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa ubatizo wa moto, ubatizo wa moto ni mateso utakayoyapata ukiwa umeokoka. Watu wengi, kuna nyimbo ilikuwa inaimbwa miaka ya kitambo, tambarare kwa Yesu. Siku hizi wanaimba bado wanaimba, si ndio? Tambarare kwa Yesu, tambarare. Alafu nyingine ni ile ya kukula matunda. Ni kutoelewa ya kwamba waweza kuwa umeokoka kabisa, hujafanya makosa, hujafanya dhambi yoyote, lakini ukajikuta ya kwamba kuna changamoto, kuna udhia ambao unakutana nao. That is now the baptism of fire. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba kuna ubatizo ambao hamujui.
Ambayo nitabatizwa nao? Na Mark chapter 10 verse 38. Mark chapter 10 verse 38. Mark chapter 10 verse 38. Ndio huo ubatizo. Na wengi wetu hatutaki. Wakati unabatizwa hivyo, wengi wetu wanaanza kulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni majaribu, ni udhia wa kiwango kilicho juu ambacho ukibatizwa na hicho, then you go out of that ukiwa wa kiwango kingine. Angalia Yesu vile anavyowaambia wanafunzi. Yesu akawaambia, okay, ngoja. Wacha turudi hapo nyuma, Mark chapter 10, anzia mstari wa 30, 35. Mark chapter 10, start from verse 35. Nataka uelewe huo ubatizo ambao tumeupa. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Si Yesu amesema mkiomba lolote mtafanyiwa. Haya, angalia sasa. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? What baptism was this? Na Yesu alikuwa amebatizwa, alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Ni ubatizo wa mateso. Wanasema nini? Si unaishia sasa, wakati umeenda, wacha sisi, mimi na brother yangu, mmoja anaketi mkono wa kuume wako na mwingine yes. Wangapi wangependa kuketi hivyo? Sawa kabisa. Yesu akawaambia, hamjui kila mnachokiuliza. Mnaweza kunywea kikombe ambacho nitakinywea? Mwaweza kushiriki ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. 39. Yesu akawaambia, kikombe ninyweapo mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Swali liuliza, look at what happened to the disciples. They suffered, they underwent persecution, not because of anything they did wrong. So wengi wetu kwa sababu hatuelewi hiki, ndio naona mara nyingi ukipatwa na kitu kidogo ushaishi, kwa sababu saa hizo wabatizwa. Na ukipitia ubatizo mmoja wa moto, you go to another level. Look at Paul. Kwa nini anapigwa mawe? Kwa sababu ameibia mtu? Hapana, hajaibia mtu, anahubiri Injili. He has a zeal to preach the gospel. Lakini watu wanasema hatutakula, tunaapa ya kwamba tutamuua. Na wanafunga na kuomba, waombe breakthrough ili wamuue. Kwa sababu gani? Anahubiri Injili, anaepeshwa. Siku nyingine anapigwa mawe mpaka wandugu wanamzunguka, lakini akitoka hapo akiwa hata na vidonda, bruises, anaenda anahubiri Injili.
So ubatizo wa moto ni persecution. Persecution. Na hii persecution haiji kwa sababu umefanya makosa. You may be 100% in the Lord's will, but persecution zinakuja. Huo ndo ubatizo. Mwambie mtu umebatizwa mara ngapi na moto? Mbona umwambii? Muulize wewe ndio wale wanaogopa kubatizwa kwa moto. Mafundisho mengine hayana mengi, there is no excitement, but that is basic. When you understand that, utaacha kulialia. Mwambie mtu ukielewa hivyo utaacha kulialia. Ati wao mtumishi hana upako aniombee. Pastor aliitwa kukuombea? Hapana, that is not what God called you for. He called you to teach you, to breastfeed you mpaka ukanyage kwa miguu yako. Mtoto akikohoa saa 6 usiku, halo mtumishi, unasimama unakemea kukohoa, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Alafu mkikutana na mtumishi kesho, pastor, umeshindaje? Uko salama? Nashukuru. Jana pepo anajaribu kuniletea kizaazaa ati atukoseshe usingizi, malizana naye usiku. Mwambie alafu we just thank God. Na kazi inaendelea. Lakini oh, na umerejea mtumishi. Verse 39 anasema wakamwambia twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtaubatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. So as we are serving God, lazima tutapitia moto. We shall be baptized. Unakuta kabisa umeomba kabisa, ndio umeomba kabisa, na ndio kuendelea kukauka kabisa mpaka upite huo moto. Hey, Bwana asifiwe. Mpaka upite hapo. Ndio sasa ukipita hapo, kuna mahali inafika, you will not pray for that. You are just thinking about it and it is happening. Wangapi wako tayari kubatizwa na moto? Ai, at least nimeona tu mmoja peke yake. Ukiogopa kubatizwa kwa moto, you are not ready for that next level. Oh, Hebrews, turudi hapo kwa Waebrania chapter 6. Tumeandika ngapi? Zimefika 4? Ehe. Tuangalie nyingine. Basic Christian principles, just a few of them. And in fact hizo kanuni zinafomu mafundisho. Tumeangalia aha. Nyingine, kanuni nyingine ni ufufuo wa wafu. Ufufuo wa wafu. It is important that you understand kama vile Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu, vivyo hivyo na wewe ambao umeokoka utafufuka hivyo. Lakini sasa ni lazima ufanye maamuzi, utafufukia upande upi? Kotini unasikia unaulizwa unataka kujitetea ukiwa upande upi? Sasa unajitetea ukiwa hai kwa uamuzi
Kwa uamuzi wako utakaofanya ukiwa hai. Na ndio unaona katika kufufuliwa kwa wafu, wengi watafufuliwa kwa aibu, wengi watafufuliwa kwa utukufu, kwa sababu uamuzi wa vile utakavyofufuka na mahali utakapoelekea ni wako wewe. Soma kitabu cha Ufunuo pale mwisho, Ufunuo mwisho kabisa, chapter 22. Verse 16. Okay, wacha turudi hapo nyuma tu. Revelation chapter 22 from verse 13. Wacha tuanzie 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje kuna akina nani? Kuna mbwa, kuna wachawi, kuna wazinzi, wauaji na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi ni Yesu, nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi aliye shina la uzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Na roho ya bibi harusi asema, na roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na aje, na ayatwae maji ya uzima bure. 18. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. So kuna umuhimu sana wa kuelewa ya kwamba kuna uhai baada ya kutoka katika ulimwengu. There is life after death. So haya ni mafundisho ya muhimu sana ya kimsingi. Pia ni vizuri sana tuelewe ya mwisho kuhusu hukumu ya milele. Kuhusu hukumu ya milele. Very important to understand what will happen. Maana watu wengi hata waliookoka hawana ufahamu ya umilele. It is important to understand eternity. Mstari wa pili hapo kwa Waebrania 6 inasema, and of eternal judgment. Mara nyingi ni vizuri kujiuliza umilele utakuwaje? Elewa sasa, hayo ni maisha Baada ya kufa na kuendelea na kuendelea, world without end. Where will you be? How will it be? It is important to understand those things, kwa sababu mara nyingi huwa tunasahau. Unakaa hapa ni kana kwamba uko hapa forever. Hapana, uko hapa kwa kipindi, lakini uko na umilele ambao uko mbele yako, na ni muhimu kuelewa ya kwamba waovu wale wayatendao hawataingia. Haya, kila mmoja atalipwa kulingana na alivyotenda. So your crown will depend on the works. Na ndio unaona mtu anaweza kusema mimi nimeokoka, Mungu anaangalia kwa moyo. Lakini sasa ni nani atakayejua matendo yako? Ni nani atakayejua moyo wako asipoona kwa matendo unayoyafanya? Basi nayo hayo matendo ndio Mungu atayatumia kukulipa ulipokuwa hai. So ndio unaona watu wengi kwa kutoelewa hukumu ya milele, unaweza kuta kwamba mtu amekufa, alafu sasa wengine wanaamini kadiri wanavyoendelea kuombea huyo mtu akiwa amekufa ndio anasongeshwa karibu na mbinguni. Sasa hayo hayako kwa Biblia. Kama haukumpokea Yesu Kristo, hata ukaombewaje ukiwa umekufa tayari umeshakata kauli. Na ile kazi ambayo ulikuwa umeifanya kama ulikuwa umeokoka, basi hiyo ndio utalipiwa, si ati tukiendelea kukuombea. Bwana asifiwe. Mwambie mtu kuna umuhimu sana, mwambie mtu kuna umuhimu sana wa kuelewa haya mambo kwa sababu ni kwa ajili ya faida yako. Kwa ajili ya faida yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo nilikuwa nataka nilitaje tu kwa kifupi, liko katika 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 11. 1 Corinthians chapter 11. Haijaorodheshwa katika hayo mafundisho ya kimsingi, lakini ni mambo ambayo Yesu aliyataja na ni ya muhimu sana kuyafundisha na kuyazingatia. Nataka nitaje tu kwa kipindi, alafu tutaweza kuendelea baadaye nikiwa na hiyo sasa peke yake as a topic, na ni kuhusu meza ya Bwana. 1 Corinthians chapter 11. Kulingana na mwito ulio mkuu, Yesu alitaka sana watu wanapookoka baada ya kuambiwa habari njema wafundishwe yale mafundisho aliyoamrisha, na hayo ni katika yale mafundisho nimeyataja, na pia tukiongezea na hii verse 20. 1 Corinthians chapter 11 verse 20. This is Paul teaching, speaking to the church in Corinth. Paulo anaongea na kanisa la Wakorintho. Nasema basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamuna nyumba ya kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatahayarisha hao wasio na kitu? Na waambieni ni wasifu? Niwaambieni ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. 23. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu Ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe na akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. So nilikuwa naweka hii kama msingi na kusudia Jumapili tuwe na Holy Communion, na nitaifundisha sasa katika second service, then we partake of the Holy Communion. Yesu alisema hivi as an introduction, anasema ya kwamba 26, maana kila mulapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. It is very important, nasikia kuhimizika pamoja na kufundisha, nifundishe, then tuwe na tabia ya kukula Holy Communion. Tutaangalia vile ilivyoanza na tuone kwa nini tutumie Holy Communion na ni akina nani wanapaswa kukula Holy Communion, kwa sababu Biblia ukienda kusoma hapo chini utaona inasema ya kwamba wengine wamekufa na wengine wako hali mahututi kwa sababu ya kuitumia vile visivyo. So kuna umuhimu, nimeona kuna umuhimu ya kwamba nitaifundisha, then we partake of it on Sunday. Na nitaongea mambo mengi Bwana atakayotuwezesha tuweze kuelewa hayo mafundisho ya kimsingi ambayo Yesu anataka tukaweze kufundisha. Swali? Swali? Kama hakuna swali, wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya mambo ambayo nimeyataja katika mafundisho ya kimsingi. Naomba Bwana kila mmoja wetu atakapoyazingatia kuweza kumakinika sasa kuenda kwa kina katika kila mojawapo ya hayo mafundisho, ili Bwana tukaweze kuyaelewa, tukaweze kuwa tunaweza kufundisha hata wengine kuyashika, maana Yesu ulisema tuyashike na kuyafundisha. Bwana tusaidie, ili tunapofanya yale ambayo unataka tukayafanye, utukufu na sifa zikakurudie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Wacha nipigie makofi. Bwana asifiwe. So nimefanya hivyo kusudi Mungu akitusaidia nitakuwa na kitu kinaitwa series. Kila moja ya hayo masomo tuingie kwa kina so that uelewe. So Sunday nitaanza na